Kuletea dubwana ili hapa linaitwa Milk Teeth. Kiumbe anahitaji meno ya watoto ili kulia nyama za binadamu. Here we go. Ni katika jumba la kulelea watoto yatima. Huyu bwana mdogo anaitwa Thomas. Tunamuona akiwa anatoa jino lake ambalo linatikisika. Da, mtoto na roho ngumu huyu. Namna anayotumia kutoa jino sasa, mbona inatisha? Anatumia uzi eti. Jino likatoka na kuangukia kwenye kalo la kunawia, kisha likasukumwa na maji mpaka kwenye chamber za maji taka. Huko kwenye chamber za maji taka ndipo ambapo anakaa kiumbe huyu ambaye anahitaji meno ya watoto. Baada ya kutoa jino akatulia kusikilizia maumivu. Haikupita muda, mara anasikia sauti, lakini hajui sauti hii ni ya nani. Sauti inaita Thomas, Thomas, Thomas. Thomas akauliza, kwani wewe ni nani? Sauti ya kiumbe ikasikika ikisema, mimi ni rafiki yako. Thomas kusikia hivyo akashtuka, akasema, mbona mimi sina rafiki? Na ni kweli mtoto huyu hana rafiki yoyote, amekuwa akiishi maisha ya kujitenga peke yake. Hii imesababishwa na watoto ambao wanaishi nao hapa kuwa na tabia za kiuonevu, wamekuwa wakimuonea kila uchwao. Hivyo akaona ya nini malumbano, ya nini maneno, najiweka pembeni. Kiumbe kikasema, nipo na jino lako, sema unataka kiasi gani cha pesa nikupe ili nibaki nalo, na kama ukikubali basi nitakupatia jino special ambalo litakuletea pesa ukiwa umelala. Thomas aliposikia pesa, we anawezaje kukataa sasa? Japo ni mdogo, lakini anajua nguvu ya pesa na anajua pesa na nguvu kuliko hata John Cena. Mara uchafu unaanza kutokota kwenye shimo la sinki. Hapa kiumbe anatoka kule chini kabisa ya chamber la maji taka na kuja kumpatia Thomas lile jino special. Akapewa jino akaondoka nalo, lakini bado haijulikani kiumbe huyu ana shida gani nayo meno. Na je, ni kweli lile jino litamletea Thomas hela? Ni majira ya usiku, muda wa kulala. Thomas akachukua jino lake na kuliweka chini ya mto wa kulalia. Anataka athibitishe kama kweli hizo pesa ambazo ameambiwa kweli zitakuja. Akachapa usingizi. Ni asubuhi, kumekucha na jua limeanza kuchomoza. Tunamwona mama mmoja hivi akiwaamsha watoto wao na kuambia amkeni sasa kumekucha. Mama huyu ndiye anawaangalia watoto wao kwa ukaribu zaidi. Thomas ili anafunua mto. Mbumba hizo. Akafurahi balaa. Na leo hii katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima kuna ugeni umewatembelea. Wawili hawa ni mme na mke na hawajawahi kubahatika kupata mtoto katika maisha yao. Hivyo wamekuja hapa katika kituo hiki cha kulelea watoto yatima ili kumchukua mtoto mmoja ambaye wataishi naye na kumfanya mtoto wao. Wakawa wanapita huku wakimwangalia mtoto mmoja baada ya mwingine, na yule ambaye watavutiwa naye basi watamchukua. Walipofika kwa Thomas libaki kidogo amchukue, lakini akaponzwa na pengo lake. Zali likamwangukia bwana mdogo mmoja hivi anaitwa James, lakini sio Delicious. Kumbe kuna muda unaweza kukosa fursa kwa sababu ya muonekano tu, kama ambavyo Thomas ameikosa fursa hii, na alijisikia vibaya sana kuona mwenzie anachukuliwa alafu yeye anabaki. Alichoamua kufanya ni kuchukua zile hela alizouza jino kwa yule kiumbe, kisha akaenda dukani kununua brashi ya kuchania nywele ili walau aongeze usimati asije tena kukosa fursa kama ambayo ameikosa leo. Akiwa amerudi zake kutoka dukani sasa, ile ana testi brashi yake kama inachana nywele vizuri, mara wanaingia watoto wenzake ambao wamekuwa wakimuonea kila ambapo wanamkuta peke yake. Wakamnyang'anya brashi na kumuuliza umepata wapi hela ya kununulia brashi nzuri kama hii? Thomas akasema nimepewa kama zawadi na rafiki yangu. Wakamwambia hebu acha uongo, kwani sisi hatujui kuwa wewe unaga rafiki. Wakiwa wanaendelea kumzonga na kumkejeli bwana mdogo, mara wanasikia sauti inasema, ninyi watoto hebu mwacheni huyo kijana msimsumbue. Kusikia hivyo wakatetemeka balaa, maana hawajui sauti inatokea wapi, inatoka mbinguni ama jahannam. Walipoongeza umakini wa kusikiliza, wakagundua sauti inatoka kwenye shimo la sinki la kunawia. Sauti hii si nyingine bali ni yule yule kiumbe wa ajabu na kutisha. Hapa Thomas anajua kila kitu, na ndio maana hata alipoulizwa umepata wapi hela ya kununulia brashi, akasema amepewa na rafiki yake. Sasa rafiki yake mwenyewe ambaye alikuwa anamaanisha ni huyu kiumbe. Kiumbe hiki kikasema, mkitaka utajiri ninyi nyote naweza nikawapa, ila mnachopaswa kufanya ni kila mmoja wenu anipe jino, na mimi nitawapatia jino special ambalo litawaletea ninyi pesa mkiwa mmelala, na namna ambayo mnaweza kunifikia ili kunipatia hayo meno ni kuyatumbukiza hapo kwenye hicho kishimo cha kalo. Watoto waliposikia utajiri, we hawakutaka hata kuuliza maswali, kila mmoja akawa anachangamkia fursa hii. Ni mwendo wa kung'oa meno Na kwa sasa watumii tena kamba kung'oa meno, bali wanajipiga nyundo za mdomo na meno yanamwagika bila idadi, maana kamba inachelewesha bwana. Kama ilivyo akili ya watoto, basi wakawa wakipata pesa wanaenda kununua vitu vya ajabu ajabu tu, mara midoli, biskuti, viazi madida, koni. Ila kwa wale watoto wenye akili kama Thomas, wakawa wananunua vitu vya muhimu kama vile vitabu, sabuni, mafuta, nguo. Ni siku nyingine, leo tena wametembelewa na ugeni. Wageni hao wamekuja kuangalia mtoto ambaye watapendezwa naye, kisha wamchukue na wakamlee kama mtoto wao. Wakiwa wanaangalia ni yupi wamchukue, zali likaangukia kwa Thomas. Asalale, subhanallah. Kwanza leo Thomas kapendeza, nywele amechana freshi na tabasamu lake mwanana. Kimoyomoyo wageni wakasema hapa tumepata mtoto. Wakamuita pembeni, wakawa wanamuuliza maswali, lakini ajabu ni kuwa Thomas ajibu swali hata moja ambalo anaulizwa, badala yake anatabasamu tu. Unajua ni kwa nini? Relax, utaelewa tu. Wazazi hao wakamuomba sana Thomas walau wajibu hata swali moja tu, kwa maana wao wapo tayari kuondoka naye muda huu. Thomas akaona isiwe kesi, hebu nijibu tu. Sasa ile anafungua tu mdomo, kudadeki, mdomo hauna jino hata moja. Wazazi hao wakashtuka na kuduaa, nini hiki? Mtoto amekuwa kama kibabu cha miaka 700. Wazazi hao wakaona we, isije kuwa huyu ni mbabu ambaye amejibadilisha kuwa mtoto, maana hii dunia wapigaji ni wengi. Zoezi hili likaishia hapo, wazazi wakasepa. Thomas naye akaondoka huku akijihisi kama ni mtu ambaye amelaaniwa, maana kila fursa ikija akitaka kuifuata inamkimbia. Akapiga ukunga mmoja mzito kuashiria kumlani kiumbe huyu, sababu bila kiumbe huyu leo hii angekuwa na meno, na kama angekuwa amechukuliwa na wale wazazi, basi muda huu angekuwa na kula mema ya nchi. Ni majira ya usiku, watoto wao wakiwa wamelala, kiumbe huyu akaamka, na kwa sasa kiumbe huyu ana meno yote 7,000. Ni tofauti na mara ya kwanza alikuwa kibogoyo. Kiumbe huyu aliwarubuni watoto ili apate meno ya kulia nyama, na nyama zenyewe ni za binadamu, na binadamu wenyewe ni hawa watoto, ni kujisosomola tu minyama. Watoto wamerubuniwa wakarubunika. Kiumbe ametimba ndani ya chumba cha watoto. Watoto wanapiga makelele kuomba msaada, lakini hamna msaada wote ambao wanakuja kuwasaidia. Kiumbe anabeba mtoto mmoja baada ya mwingine. Wamesalia watoto wawili tu, Thomas na huyu mtoto mwingine. Wakawa wanagombaniana nyundo, kila mmoja anaitaka nyundo ili abomoe mlango atoke nje. Huyu mtoto ambaye ameshika nyundo akawa anataka kumshambulia Thomas, lakini kabla hajafanya hivyo kiumbe kikafika na kumtafuna. Sasa amebakia Thomas peke yake, wengine wote wameshakufa. Siku zote Thomas amekuwa tu akiisikia sauti ya huyu kiumbe, lakini hajawahi kumuona macho kwa macho. Sasa leo hii ameshuhudia live kabisa bila chenga. Kiumbe mwenyewe anatisha ile mbaya, lisura limekaa vibaya kama jagi na meno yamekaa vibaya kama punje za mahindi. Mdomo wake una meno kama 7,000 hivi. Hii ni balaa. Meno ya watoto 40 yameishia kwenye mdomo mmoja. Kiumbe akachomoa jino moja kutoka kwake na kisha akampatia Thomas. Thomas akalipokea na kulipachika kwenye mdomo wake. Hii hapa inaitwa jino moja mswaki wa nini? Sema kiumbe anamkubali sana Thomas na ndo maana amemwacha hai. Na huu ndo mwisho wa Dubwana hili. Chao.